Serikali imeanza ujenzi wa kiwanja kikubwa cha ndege katika wilaya ya Chato mkoani Geita. Akizindua ujenzi wa uwanja huo, Waziri wa Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa amesema uwanja huo utakuwa na hadhi ya kimataifa.
Kiwanja hichi kinajengwa kwa kuzingatia viwango vya shirika la kimataifa la usafiri wa anga, yaani IACO. Kitakuwa ni kiwanja cha daraja la 4C ambapo ndege kubwa zenye uwezo wa kubeba abiria kati ya abiria 100 mpaka 200 zinaweza kutua hapa na kuruka kwenye kiwanja cha ndege hichi. Ndugu wananchi, hivyo kiwanja cha ndege hichi kitakuwa moja kati ya viwanja vya ndege hapa nchini vikubwa na kinategemewa kukuza sekta ya usafiri wa anga nchini, hasa katika ukanda huu ambao una biashara kubwa za madini na mazao mbalimbali yanayohusisha wawekezaji wa nje ya nchi.
Waziri Mbarawa amesema uamuzi huo wa serikali unatokana na azma ya serikali kutekeleza sera ya taifa au usafiri wa anga ambayo inataka kila mkoa uwe na kiwanja kikubwa cha ndege.
Ili kuleta maendeleo ya haraka katika nchi yetu, usafiri huu wa anga unapewa kipaumbele cha aina ya pekee, ambapo kupitia sera ya taifa ya mwaka 2003 tunataka kila mkoa uwe na kiwanja cha ndege cha kisasa angalau chenye uwezo wa kubeba abiria 100.